Waislamu tuwaonee huruma vijana wa Kiislamu, tuwasomesheni kweli, hii ni dhamana, tuache kubabaisha babaisha. Huu nao ni wema, na siku ya Kiyama utakwenda kufaidika nao. Unakwenda kuwafundisha misimamo tu, misimamo tu. Huyu anawafundisha misimamo ya kudhikiri tu peke yake, anaona ndio elimu, kudhikiri inatosha. Anatoka pale yeye shehe hana anachokijua zaidi ya kudhikiri. Huu ni mtihani. Huyu anatoka pale hana anachokijua zaidi ya kufuga ndevu tu, hajui kingine chochote. Ukimuuliza atakwambia sunna ya ndevu na nguo, hana anachojua. Mwingine anakuja msimamo anaojua yeye, anatetea maulidi peke yake, na mwingine anachokijua yeye maulidi hayafai tu, yani katoka na msimamo na sio elimu. Munielewe, munielewe. Anayeyakubali maulidi elimu yake itatetea maulidi, sio msimamo wa shehe wake. Anayeyakataa maulidi elimu yake ndiyo itakataa maulidi, sio msimamo wa shehe wake. Vijana wengi wapo hivyo. Tulipofika mbaya zaidi, sio misimamo na lugha zinakuwa ngumu, na lugha zinakuwa ngumu. Ndugu yangu katika imani, tuwe wema kwa mikono yetu na ndimi zetu, tuwe wema.